Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. Na wanakuuliza kuhusu mayatima, wakae nao vipi? Vipi wawatunzie mali zao au wawatenge? Na wawatenge vipi? Mali zao waziachie kama zilivyo, maana wameambiwa wasizichanganye mali zao yatima na mali zao. Ni aya kidogo ilitikisa katika nyoyo za waumini zilipoteremka, wakaingiwa na woga wale ambao walikuwa majumbani mwao na watoto mayatima. Tulisema hizi aya zinahitaji uangalifu, yani tuzipitie taratibu. Si vibaya kama tutaruka kidogo tukenda katika aya ya pili ya sura ya 4, Suratu Nisai. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya pili Suratu Nisai, kawaambia waumini wasichanganye mali zao na mali za watoto yatima, wakazila mali za watoto ya mayatima mpaka wenyewe wakikuwa wakubwa wakakuta hapana kitu. Sasa vipi mtu atakaa na mtoto yatima, mtoto yatima ambaye karithi mali kutoka kwa baba yake, alafu anayekaa na yatima asiguse mali ya yatima? Ilikuwa shughuli kubwa kidogo. Aya pili inasema wa atul yatama amwalahum. Aya ya pili ya sura ya 4, wa atul yatama amwalahum, wapeni watoto mayatima mali zao. Bimaana mtu kama alichukua mtoto yatima, na mtoto yatima baba yake alipofariki alikuwa ana mali, kwa hiyo mrithi ni huyu mtoto yatima. Ukimchukua mtoto yatima na ana mali yake ambayo ndo karithi kwa baba yake, Allah ametoa agizo, wewe uliyemchukua yatima, hii mali yake uje umpe mwenyewe. Wa atul yatama amwalahum, wapeni watoto mayatima mali zao. Mali yake bila shaka ni aliorithi kwa mzazi wake. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, wala msibadilishe mkawapa kibovu kwa kuchukua chao kizuri. Yani yatima alikuwa na kitu kizuri ukakichukua weye.
Alipokuwa mkubwa ukampa kitu duni, hakifanani na kile chake. Ukifanya hivyo itakuwa umefanya kosa kubwa. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayibi, musibadilishe mkawapa wao vibaya baada ya kuchukua vyao vizuri. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala musile mali zao watoto yatima kwa kuzichanganya na mali zenu. Yani kama ni shamba ukachanganya tu yako na yake, kama ni mifugo ukachanganya mifugo yake na yako. Sasa wewe kwa sababu ndo mwenye tasarufi ya mali, ukatumia mali unavyotaka bila ya kuweka record. Alafu mtoto kawa mkubwa sasa, anataka kuanza maisha, kishafikia umri wa kujitegemea, ukawa unampiga kisomo tu, mali yake yote umeipoteza wewe, ulichanganya na mali zako. Hata kama alikuwa anakula kwako, umemvalisha, lakini msingi wake atakapoanza maisha ya kujitegemea wote umeuharibu wewe. Ili ni onyo wamepewa. Wala taakulu amwalahum, musile mali zao, ila amwalikum, kwa kuzichanganya na mali zenu. Unazichanganya mali zake na zako upate sababu ya kuzitumbua. Innahu kana huban kabira, kufanya hivi ni kosa kubwa mbele ya Allah, yani ni dhambi kubwa. Na mbele aya ya 6, sura hiyo ya 4, nimeruka kidogo. Aya ya 6 Allah anasema na wale wanaolea watoto mayatima, wabtalu liyatama, mnapokuwa mna watoto mayatima mnalea, wafanyieni mtihani, huweni na tabia pale mnapowalea kuangalia viwango vya akili zao, ufahamu wao na uwezo wa kuweza kudhibiti, kutunza na kuendeleza mali. Yaani usimkabidhi kwa sababu hii ni mali yake, ukamkabidhi wakati yeye ni mpumbavu, hana maarifa ya kuitunza mali, ili uje useme nimeshajitoa lawamani, mali yake nilimpa mwenyewe. Sasa mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3, utasemaje umempa mali yake? Alelewe kwanza huyu mtoto yatima, na walezi ni walio hai, baba yake kafa. Sasa nyinyi mnaolea watoto mayatima, muwalee kama mnavolea watoto wenu. Mali zao muwahifadhie wenyewe wakati hawajawa na uwezo wa kuzitunza, lakini muwe mnawapima, mnawasomesha, mnawapa maarifa, halafu huku mnawafanyia test. Wabtalu liyatama, wafanyieni mitihani watoto mayatima, kupima akili zao. Hata idha balaghu nikaha, mpaka wafikie umri wa kuweza kuoa au kuolewa, umri ambao anaweza kujitegemea mwenyewe. Kuwa naye, mlee, mtunze, mfundishe maarifa, skill za maisha, uwe unapima uwezo wake. Hata idha balaghu nikaha, mpaka wakishafikia umri wa kuweza kujitegemea. Kama ni mwanamume aoe, awe na mkewe, au mwanamke ataolewa aishi kwa mumewe. Fa in anastum minhum rushda, hivi mkiwapima, mkiwafanyia mtihani, fa in anastum minhum rushda, mtakapogundua kwamba wamenyooka, akili zao timamu, wanao uwezo wa kutunza mali zao wenyewe, mkigundua hilo, fadfa'u ilaihim amwalahum, haraka sana wakishakuwa na maarifa wakabidhini mali zao. Unakuwa nayo mali yake na uhifadhi, uitunze, wakati mwenyewe bado mdogo, hana uwezo. Ukigundua uwezo wa kuendeleza mali yake anao, umkabidhi mwenyewe. Fadfa'u ilaihim amwalahum, wakabidhini mali zao mnapoona akili zao ziko vizuri, wana maarifa ya kuzitunza na kuziendeleza, hawatoziharibu. Na kwa wakati ambao mnazitunza mali zao, hawajafikia umri wa kukabidhiwa, nyinyi watunzaji wa mali, wala taakuluha, musizile mali za mayatima.
Wala taakuluha, musizile mali zao, israfan wa bidara, kwa fujo na kutaka kuzimaliza, kuziteketeza. Yani unatumia, una hakika kwa utumiaji huu baada ya miaka miwili hapana kitu, zimeisha. Msifanye hivyo. An yakbaru, mpaka wenyewe wakuwe wakubwa, wafikie huo umri wa kujitegemea. Yani umlee yeye na umlelee chake, umtunzie mali yake mpaka awe mkubwa, umkabidhi. Ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana ghaniyan, mlezi huyo mwenye mtoto yatima. Waman kana ghaniyan, na atakayekuwa katika nyinyi walezi ni mkwasi, yani yeye mwenyewe ana uwezo wake, mali zake zinamtosha kuendeshea maisha yake na ya watoto wake, akiwemo na huyu pia ni mtoto wake. Kama wewe mwenye kulea yatima una uwezo mzuri, faliyastafif, kilicho bora ni kujizuia na kuitumia mali ya yatima. Ya yatima uitunze, uikuze, uiendeleze, uilinde, utumie hiyo yako wewe, kwa sababu wewe ghani, unao uwezo. Kama una uwezo, achana na mali ya yatima, tumia ya kwako. Hichi kitendo cha wewe kumlea yatima na kumtunzia chake ni ibada kubwa unayoifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama una uwezo, fanya hiyo ibada ya kumtunza yatima na kumtunzia chake kwa kutumia mali yako mwenyewe. Hii chake mwachie kama una uwezo. Waman kana faqira, lakini huyu mlezi wa yatima kama yeye mwenyewe hahe hohe fakiri ni muhitaji, falyakul bil ma'rufi, anaweza akaendesha maisha yake kwa kutumia hiyo mali ya yatima, lakini ale vizuri, asile kwa kuiharibu, kuitowesha, kuimaliza. Falyakul bil ma'rufi, kama ni fakiri atanufaika na hiyo hiyo mali ya yatima, lakini aile bil ma'rufi, kwa wema, ale mali ya yatima kwa kiasi ya haja, na huku anaiendeleza mpaka mwenyewe akiwa mkubwa amkabidhi. Kwa akili tu ya kibinadamu unaweza ukapiga mahesabu, yatima ana mali kuliko wewe unayemlea. Allah anakwambia mali yake usiharibu, lakini hujaambiwa kwamba wewe ndo bora ufe njaa na yeye afe njaa, kwa sababu mali yake hutakiwi kuigusa. Kama wewe fakiri, nufaika na hiyo mali ya yatima, lakini unufaike nayo bil maarufi, kwa wema, kiasi ya haja. Kama ni shamba linahitaji kugharamiwa, kupaliliwa, mazao yanahitaji kuvunwa, ni gharama, na mambo mengine mengi ya kutunza hiyo mali yanahitaji gharama ya mali vile vile. Kwa hiyo wewe utajifanyia mwenyewe mahesabu haya mambo ya gharama unayoyafanya wewe, ujirifandi kwenye hizo gharama. Umevuna mazao, ushalipa vibarua, na wewe unaweza ukajikatia kidogo service charge. Umefahamiana? Kama ni mifugo, unahangaika na mifugo, basi na wewe unaweza ukajikatia service charge kiasi ya haja, ndo maana yake bil maarufi. Usiwe na dhamira kusema itakuwaje huyu mtoto mdogo ana mali, mie sina, kwa hiyo mali yake nachukua mimi, yeye inatosha huku kumtunza tu basi, akiwa mkubwa atatafuta nyingine. Hapana. Kula kama wewe ni fakiri, kula mali ya yatima, lakini kiasi ya haja, si kwa njia ya israfan wa bidara, kumfanyia israfu, yani fujo ya matumizi, na kwa lengo la kutaka kuitoesha mali yake imalizike kabisa. Usifanye hivyo. Kula bil ma'ruf ikiwa fakiri. Kama ni ghani, una uwezo, usiile kabisa, wewe itunze, iendeleze, ikuze kama unavyomkuza mwenyewe. Akikuwa mkubwa unamkabidhi. Idha balagha nikah unamkabidhi. Fa idha dafa'tum ilaihim amwalahum, hapo utakapofika wakati wa kuwakabidhi mali zao, yani wewe una mtoto yatima kishakuwa mkubwa sasa hivi uwezo wa kutunza mali yake anao mwenyewe. Idha dafa'tum ilaihim amwalahum, utakapofika wakati wa kuwakabidhi wenyewe mali zao, Fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi, tafuteni mashahidi washuhudie hilo zoezi. Jamani, nimekaa na huyu mtoto, alipofariki baba yake aliacha hiki na hiki, mimi nimejitahidi kukitunza, sasa hivi kimefikia hatua hii, shuhudieni na mkabidhi mwenyewe mali yake. Ushahidi ni kitu muhimu sana. Ushahidi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mnapowakabidhi mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi washuhudie zoezi la kukabidhiwa mali zao. Wakafa billahi hasiba. Hata kama kuna jambo utaratibu wa kisheria kuweka ushahidi miongoni mwenu, lakini na Allah ni shahidi zaidi, na anatosha kuwa ni muhasibu bora. Anajua kumbukumbu za kilichoachwa, ulichokikuta na unachomkabidhi mtoto yatima. Usije ukasahau Allah ni muhasibu mzuri zaidi. Ukidhulumu chochote, Allah anajua, atakuja kukulipa dhuluma hiyo. Kwa hiyo aya hizi zinazohusiana na haki za viumbe madhaifu, Allah hujiweka yeye mwenyewe ndo anatawalia masuala haya. Imefahamika eh? Kwa hiyo hizi ndo aya zilizowafanya Waislamu waone kumbe ni kazi ngumu kukaa na mtoto yatima, na inakuwa ni ngumu zaidi anapokuwa kaachiwa mali. Kikipotea chochote kwenye mali yake, mimi nitakuwa ni masulu mbele ya Allah, nitajitia katika adhabu. Sasa woga wa watu isipelekee kama ni hivyo, mimi sichukui yatima yoyote, au kwa aliyechukua asije akasema mimi ninamchukua maana ndo lisilobudi, lakini mali yake siigusi. Ukisema siigusi mali yake, maana ndo unaiharibu hivyo, unaitelekeza. Mwenyewe hawezi kuitunza, na wewe mwenye uwezo unasema siigusi na iharibike mali ya yatima hiyo. Sasa ya yatima ife, iteketee. Tukasema hii aya ilivyoshuka, watu walichukua hatua ngumu, mpaka mali za watoto mayatima zikawa zinaharibika. Waislamu wakati huo wakazaa fikra, wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuulizia hili suala linakuwaje la kukaa na mali za watoto mayatima. Ani Ibn Abbas qala, imesimuliwa hadithi na bwana Abdullah ibn Abbas Habrul Islami amesema, lamma anzala Allahu, wakati alipoteremsha Allah aya ya Qur'ani inayosema wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, musile mali za watoto mayatima. Wala taqrabu, musizikaribie, lugha iliyotumika hiyo. Wala taqrabu mala alyatimi, musikaribie mali za yatima, illa billati hiya ahsan, ila muzikaribie kwa njia iliyokuwa nzuri na bora zaidi. Aya hii ikatishikisha imani za waumini kwa sababu wanamuogopa Allah. Aya hii iliposhuka na wakaielewa kwa mujibu wa lugha yenyewe iliyotumika, musikaribie mali za yatima, wakawa na katazo ni kubwa, kama ilivyo wala taqrabu zina, ndivyo ilivyo wala taqrabu mala al-yatimi, msikaribie mali ya yatima. Intalaka man kana indahu malu yatimin. Aya hii iliposhuka, walichukua hatua watu ambao walikuwa wanazo mali za watoto mayatima. Intalaka, alichukua hatua, aliifanyia kazi. Man kana indahu malu yatimin, kila mtu ambaye alikuwa anayo mali ya yatima. Faazala taamahu, hatua walizochukua watu, walibagua vyakula, chakula changu mimi na chakula cha yatima kiwe tofauti. Azala taamahu min taamihi, kila anaelea yatima aliona jambo la busara ni kutofautisha chakula changu mimi na familia yangu kiwe ni chumo langu mwenyewe, na chakula cha yatima kiwe kinatokana na mali yake mwenyewe. Hatua walizochukua watu Sivyo walivyoambiwa, lakini ndivyo walivyoelewa. Washarabahu min sharabihi, na anatenga na kutofautisha kinywaji chake mwenye kulea na kinywaji cha mtoto yatima. Wakajipa kazi kubwa. Faja'ala yufaddilu shay min ta'amihi fayahbisu lahu hatta yaakulahu au yafsid. Mwenye yatima akimtengenezea mtoto yatima chakula chake, anajipiga marufuku kukitumia chakula cha mtoto yatima. Wakati mwingine kinafika mpaka kinaharibika. Akile mwenyewe yatima kama hakishi kinaharibika. Kwa hiyo kama ni chakula cha nyumbani, kama ni mazao shambani, kama ni nini, walielewa wasiguse kitu cha yatima, na wakawa wanafanya hivyo. Washtadda dhalika alaihim, jambo hili walipoenda nalo likawa ni gumu kwao, ngumu sana. Na dini haijaleta uzito, lakini watu kwa woga wao tu wakafanya sasa kulea yatima iwe ni amali moja ngumu sana nzito. Fadhakaru dhalika lirasulillahi, lilipokuwa hili jambo ni gumu katika jamii, ndo maana watu wakazaa shauri, wakaenda kwa Mtume wakamuuliza hili jambo la kulea watoto mayatima na kutunza mali zao likoje? Maana huku kwenye jamii chini watu wanafanya kadha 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 kadha, na mambo mengine kiongozi wa juu hayajui, kama haya ya ndani kwenye jamii, kwenye familia, kama hakupelekewa. Kwa hiyo watu wakampelekea kuhusu mayatima huku kwenye jamii kuna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo Mtume alipopelekewa hili lalamiko, ndo ikaja hii aya, fa anzalallahu, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka anil yatama, watu wanakuuliza kuhusu watoto mayatima, wakae nao vipi? Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwatendea wema watoto mayatima ni jambo la kheri, ni ibada kubwa sana, ina malipo makubwa mbele ya Allah. Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwatendea wema watoto mayatima ni jambo zuri la kheri. Wa in tukhalituhum, kama mtajumuika nao, mtachanganyika nao, yani kwenye familia, wewe una watoto wako, miongoni mwao yumo huyu mtoto yatima, ndo kuchanganyika. Hujaambiwa umtenge akae kwenye nyumba yake, chakula atayarishiwe chake, kila kitu chake. Jumuikeni nao, ajisikie na yeye, mimi na kwetu humu, baba yangu huyu, mama yangu huyu, japo si baba mzazi. Ndo maumbile ya kibinadamu. Ukimtenga mwanao umemdhalilisha zaidi, yeye kawa kama mbuzi tu, hastahiki kuchanganyika na watu. Hapana, msifanye hivyo, changanyikeni nao. Qul islahu lahum khair, waambie watu wanaokuuliza kuhusu mayatima, kinachohimizwa kwao wawatendee vyema, wawakuze kama wanavyokuza watoto wao, wawavalishe kama wanavyovalisha watoto wao, wawalishe kama wanavyolisha watoto wao, wawasomeshe kama wanavyosomesha watoto wao, wawaandae kama wanavyowaandaa watoto wao. Huyu mtoto lakini kuna umri atakuwa mtu mzima, atafikia umri wa kujitegemea. Ili awe mtu mwema hapo baadaye, lazima anaandaliwa mapema, awe ni mtu wa aina gani baadaye. Muandae, mkuze, mlishe, mvishe, achanganyike na jamii, sio kuwajengea majumba ili jumba la watoto wa yatima watupeni huko. Hapana, wachanganyike na watu, wasikie ile ladha ya kwamba nina kwetu kuna baba, kuna mama, kuna hivi. Ni kheri mkijumuika nao. Yani wayasalunaka ya Muhammadun an mukhalatati lyatama, ewe Muhammad, watu wanakuuliza kuhusu kujumuika, kuchanganyika kimaisha pamoja na watoto mayatima, kuchanganyika nao fi amwalihim, haswa kwenye mali zao. Maana huyu mtoto ana mali na mimi nitakuwa nina mali zangu, nitaishi naye vipi?
Muda utautengaje upate muda wa kushughulikia mali ya yatima peke yake na mali yako peke yako? Changanyika nao, mbona jambo jepesi. Unaweza kuchanganyisha mali yako na yake kama zinafanana, kama hivyo kilimo, mifugo na mambo kama hayo. Lakini si kunajua kwenye mambo ya ushirika muna hisa. Kwa hiyo wewe ujue kutunza mahesabu tu, kinachozaliwa kutokana na mali ya yatima na kinachozaliwa kutokana na mali yako, halafu capital income unajua ni ngapi zimeingia. Kwa hiyo kiasi gani, asilimia ngapi zangu, asilimia ngapi za huyu mtoto. Ni jambo rahisi, umechanganyika naye, chake kiwepo, usikiteketeze ukakichanganya chote na mali yako. Hilo ndo linalokataliwa. Chake kiwepo, ukikuze, ukiendeleze, na yeye mwenyewe umkuze na umwendeleze. Changanyika naye, ni jambo la kheri kufanya hivyo. Ayukhalitunahum, wanauliza watu, ayukhalitunahum am yazilunahum, wachanganye pamoja familia zao na mayatima na mali zao na mali za mayatima, au watofautishe? Ndicho walichouliza. Waliokwenda kuuliza waliona hali imekuwa ngumu ya watu kubagua cha yatima na chao, wamekwenda kuuliza sasa, hawa mayatima na mali zao tuishi nao vipi? Tuchanganyike nao au tuwabague? Faqul lahum, wakikuuliza wajibu hivi, mudakhalatuhum ala wajhi lislahi, nyinyi kuchanganyika na mayatima na mali zenu kuzichanganya na mali zao kwa njia ya kuziboresha na kuziendeleza, muna nia ya kutengeneza. Kufanya hivyo khairun, hilo ni jambo la kheri, fanyeni hivyo. Hili la kheri ndo linalotafutwa. Changanya yeye, changanya kwenye familia yako na mali yake, changanya kwenye mali yako, lakini ala wajhi lkhairi, ala wajhi lislahi, fanya kwa lengo la kuboresha mali yake iwepo, isije ikateketea. Mwisho wa siku anakuwa mkubwa, anakuwa na ugumu wa kuanza maisha, chake umekipoteza. Inafahamika hiyo eh? Allah anachokataa ni kumdhulumu au kumtengenezea bad future, hatima mbaya huko mbele. Umuandalie chake na mwenyewe umuandae atakapofikia umri wa kujitegemea, madamu alikuwa anacho chake akikute. Kwa hiyo changanyikeni nao, kufanya hivyo ni jambo la kheri. Mudakhalatuhum ala wajhi lislahi khairun, kuchanganyika nao kwa njia ya kuleta kheri, kuleta islahi, maendeleo, khairun ni jambo bora, min i'tizalihim, kuliko kuwabagua na kuwatenga. Wa in tukhalituhum, kama mtaamua kuchanganyika nao mkaishi nao, fa ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu. Yatima unasisitizwa haswa dha maqrabatin, yatiman dha maqraba, yatima yule ambaye ana ukaribu na wewe. Kama wewe ulikuwa na kaka kafariki, watoto wa kaka yako ni wanao. Kwa hiyo wewe ami ndo bora zaidi kumchukua huyu mtoto yatima wa kaka yako, anakuwa ni sawa sawa na watoto wako. Huyu ndo yatima dha maqraba, kafa mmoja, lakini wengine si wako hai. Usiwe na choyo tena usema huyu atanipita mimi kwa mali. Hiyo sio kazi yako, Allah humpa amtakaye. Usimuonee choyo, usimuhusudi, mtunze yeye na umtunzie chake kwa ajili ya Allah, utakuwa umefanya amali njema. Wa in tukhalituhum, kama mtachanganyika nao, fa ikhwanukum, eleweni hawa ni ndugu zenu, ni wenu. Dini inakulazimisheni muwe hivyo. Yani idha khalattum amwalahum bi amwalikum, kama mtaamua kuchanganya mali zao pamoja na mali zenu, ala wajhi almaslaha, kwa njia ya kuboresha, njia ya kuleta maslaha, ala wajhi almaslahati lahum, kama mtachanganya kwa njia ya kutengeneza, kuwaboreshea mali zao, Fihim ikhwanukum fi dini, fahum ikhwanukum fi dini, hawa ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo kama inakuwa mali yako na mali yake, we zingatia mahesabu tu ujue kwenye mchanganyiko wa mali yako na yake, yeye ana hisa asilimia ngapi na wewe una hisa asilimia ngapi. Ikuze mali yako inakuwa na yake ikue, isiwe inakuwa yako yake inakufa. Hii itakuwa unafanya sabotage, unamhujumu kwa makusudi, na Allah hatostahimili hilo. Changanyikeni nao na changanyeni mali zenu nao, sio tatizo, lakini kwa nia njema, si kwa nia ya makusudi ya kumuharibia future yake. Wa ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasabi, na huu udugu wa kidini una nguvu zaidi kisheria kuliko udugu wa nasabu. Wa min huquqi hadhihi al-ukhuwa, na katika haki za undugu huu wa dini, almukhalata, ni kule kujumuika pamoja au kuchanganyika, bil islahi wan naf'i, kwa lengo la kuboresha na kuleta manufaa. Mpendee ndugu yako kheri kama unavyojipendelea nafsi yako, ndivyo Mtume alivyosema. Imani ya mtu inapimwa kwamba anampendelea ndugu yake katika imani kile ambacho hata yeye anakipenda kwenye nafsi yake. Kwa hiyo hata kama ukichanganya mali yako na yake, hujalaumiwa kwa hilo, utalaumiwa kwamba utafanya hivyo kwa nia ya kumdhulumu. Mali yako na yake ikishachanganyika, halafu baadaye uje useme mali yote ni yangu, yako wewe ilipotea, iliteketea. Iliteketea vipi na wewe ndo mtunzaji? Wewe utakuwa una kesi ya kujibu tena mbele ya Allah. Kuza mali yako na yake pamoja, lakini na yeye awe ana hisa yake, uitunze mali yake, ndilo linalotakiwa. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, wale waliokuwa wanawatenga kwa sababu eti wanaogopa dhambi kwa Allah, Allah akawaambia wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anamjua miongoni mwenu nani muharibifu na nani ana nia ya kutengeneza au kuboresha. Hata hiyo ukisema mali ya yatima hiyo naiogopa, unaweza ukawa nia kuiacha iharibike makusudi, asije akakupita kwa utajiri. Manake wa uhdiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na ubakhili, uchoyo. Unaweza ukafanya hilo ili kujikosha kwa watu waone unaogopa mali ya yatima, kumbe moyoni una nia ya kuiharibu, ifilie mbali. Sasa Allah akasema wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Hata mkichanganya mali zao sio tatizo, na mkiamua kuzibagua kuzitofautisha sio tatizo. Yote hayo mtakapoyafanya kwa nia njema na ya kuleta maslahi sio tatizo, lakini Allah anamjua mwenye nia mbaya ya kuharibu na anamjua mwenye nia njema ya kutengeneza. Hili ndo la msingi la kuzingatiwa. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anajua kuwatofautisha waja wake, nani anakusudia kwa hatua aliyochukua kuharibu na nani anakusudia kutengeneza. Allah anawajua waja wake. Yani wallahu ta'ala, Allah mtukufu, a'lamu wa adra, anajua na anafahamu zaidi, anafahamu zaidi biman yaksidu bimukhalatatihim alkhiyana, nani anayekusudia kuchanganya mali yake na yatima kwa kufanya khiana ili mwisho wa siku mali yote iwe yake. Allah anamjua mwenye nia hiyo. Allah anasema a'lamu wa adra, anajua na anafahamu zaidi kuliko nyinyi. Biman yaksidu bimukhalatatihim alkhiyanata walifsada liamwalihim, anamjua Allah katika waja wake anayekusudia kwa nia, anayekusudia kwa hatua yake ya kuchanganya mali yake na yatima, anakusudia kumfanyia yatima huyu khiana na kumharibia mali yake baadaye. Anamjua huyu Allah akimtofautisha na mtu mwingine tofauti na huyu. Ya'lamu kadhalika, Allah anamjua pia man yaksidu lahum alislaha, yule ambaye anachanganya mali yake na mali ya yatima lakini anakusudia kuboresha, anakusudia kutengeneza. Fayujazi kullan biamalihi. Kwa hiyo eleweni nyinyi watu, msijifanye wajanja. Allah atakuja kumlipa kila mmoja kati yenu kwa mujibu wa alichofanya. Fayujazi, Allah atakuja kumlipa kullan, kila mmoja kati yenu aliyechanganya mali yake na yatima kwa lengo la kumdhulumu, au aliyeitofautisha mali yake na mali ya yatima kwa lengo la kuiharibu. Unaweza ukachukua hatua yoyote ile, lakini una nia mbaya. Allah anawajua waliokusudia kuharibu, kuwatofautisha na wale waliokusudia kutengeneza. Walau shaa Allahu la'anatakum, kama Allah angetaka tofauti na hivi alivyokuamrisheni, angelikupeni sharia ngumu sana kutekeleza. Kama wenzetu waliopita walipewa baadhi ya sheria zilikuwa ngumu, sisi tukaja tukaepesishiwa. Kwa hiyo na nyinyi kama Allah angetaka tofauti na hivi, hakupeni dini nyepesi, halafu bado hamthamini. Angetaka angelikufanyeni dini ikawa ngumu na akaweka makamio lazima mtekeleze, la sivyo nitaadhibu. Lakini kakuwekeni sharia nyepesi. Yani lau shaa taala, kama angetaka Allah mtukufu, la auqaakum fil haraji, angelikufanyieni mazingira ya dini yenu ikawa ni ngumu kutekeleza, wal mashaka, ikawa ina mashaka, washida, ikawa ina shida, alaikum, juu yenu. Walakinahu, lakini Allah hakukufanyieni uzito wowote kwenye dini. Yassara alaikum dina wasahalahu rahmatan bikum, Allah kakurahisishieni dini, kaifanya nyepesi kwa sababu ya kukuhurumieni, kaonyesha kwenu rehema zake. Dini inakubaliana na maumbile ya binadamu, haina uzito wowote. Funga Ukiwa una safari usijipe mashaka huku na safari na funga. Ukiwa unaumwa usijipe mashaka kuumwa na funga. Kula, jenga afya, lakini hizi siku ulizokula wakati wa dharura uje uzilipe. Yote ni mepesi. Dini imezingatia dharura. Kwa hiyo na hili la kuambiwa msile mali ya yatima, lengo lake ni kutokuwadhulumu. Hamtakiwi muwadhulumu. Inafahamika hivyo eh? Lakini kama una nia njema ukafanya vizuri, akikuwa huyu mtoto aje akuwe na furaha, aanze maisha ajivunie, nimeachiwa hiki na mzazi wangu, hilo itakuwa umefanya ibada kubwa mno. Yani we unaenda Firdausi moja kwa moja. Dini sio nzito. Na kuchanganya mali, hata mkiwa tu watu wawili tofauti, mnafanya ushirika, ndivyo sivyo? Na pengine katika ushirika wenu mmoja ana hisa kubwa, mwingine ana hisa ndogo, lakini kila mmoja si mnakubaliana mnalipana vipi? Kwa hiyo na wewe ukichanganya na cha yatima uzingatie hilo, usiwe na nia ya kumdhulumu au kumharibia baadaye. Uwe na nia ya kumlea na kumkuza vizuri na kumtengenezea maisha yake ya baadaye. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la a'natakum, angelikupeni dini yenye sharia ngumu zenye mashaka, lakini hakufanya hivyo. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kupingwa, na anafanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Huwa ta'ala alghalibu alladhi la yamtani'u alayhi shay'un, Allah yeye ni mshindi, hakuna kinachoshindikana kwake, anaweza kila kitu. Alhakimu, na Allah pia ni hakimu, fima yushari'u liibadihi, katika yale anayowapangia waja wake, anayowapangia kwa hikma ya hali ya juu, min alahkami, katika hukumu za kisheria. Thumma qala ta'ala, halafu akasema Allah mtukufu, muhadhiran min zawaji almushrikati, akitahadharisha kuoa au akitahadharisha ndoa za wanawake washirikina. Yani mwanamme Muislamu ameonywa onyo kali, atahadhari na kwenda kuoa mwanamke mshirikina. Mwanamume Muislamu anaonywa na kutahadharishwa asije akaoa mwanamke mshirikina. Laisa lahunna dinun, washirikina ambao hawana dini.
Yuhadhiru taala, anatahadharisha Allah mtukufu, min zawaji lmushrikati, kuoa wanawake washirikina, allawati, wanawake ambao laisa lahunna dinan dinu samawi, hawana dini iliyotoka mbinguni, yani dini yao hawakuchukua kwa mtume yoyote katika mitume waliotumwa, na haitoki kwenye kitabu chochote katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Ametahadharisha Allah mwanamme Muislamu kuoa mwanamke mshirikina ambaye hana dini inayotambulika kwamba hii inatokana na mtume fulani na kitabu fulani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tankihul mushrikati, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala nyinyi waumini musiowe wanawake washirikina mpaka wasilimu na watengeneze imani zao. Mujiridhishe huyu sasa ni mu'min, anamwamini Mungu mmoja, anaamini malaika wake, anaamini vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho, anaamini kadari. Mjiridhishe kakubali kweli haki, ndo muoe. Yani Allah amesema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, katazo la mwanamme kuoa mwanamke asiye na dini lina muda na linategemea mazingira. Sio kwamba huyu asili yake alikuwa mshirikina hafai. Katazo hili lipo kwa muda ambao bado yupo na ushirikina wake, lakini ukifanikiwa kumshawishi, kumlingania, kumwelewesha. Waswahili wanasema mtu si ng'ombe, anafahamu. Akiufahamu ukweli akaja kwenye ukweli, si mshirikina tena. Kwa hiyo ikaja hiyo hata yu'minna. Katazo hili ni kwa muda na kwenye mazingira fulani. Muda ukifika na mazingira yakibadilika, katoka kwenye shirki kaja kwenye imani, unaweza ukamuoa, anakuwa ni ndugu yako katika imani. La tatazawaju ayuha almuslimuna bilmushrikati, enyi Waislamu musiwaoe wanawake washirikina. Bimaana jamii ya Waislamu inahutubiwa, wazee wasije wakakubali kuwaozesha watoto wao wa kiume wanawake washirikina, au waumini wa kawaida waliokuwa watu wazima wana khiari zao wenyewe, wasije wakaoa wanawake washirikina muda ambao bado ni washirikina. Haruhusiwi mumin kumuoa mwanamke mushrika. Min ghairi ahli alkitabi, wasiokuwa watu wa kitabu, kwa sababu kuna aya ya Qur'ani sura ya 5 imewaruhusu Waislamu kuwaoa wanawake ahlul kitabi. Ahlul kitabi ni wanawake ambao si Waislamu, lakini dini zao zina asili ya vitabu vilivyotoka mbinguni. Na hapa ndo shekhe akaweka uchanganufu akasema, msioe washirikina ambao hawana dini iliyotoka mbinguni, hainasibiani na vitabu halali vilivyoteremshwa, wala dini zao hazinasibiani na mitume halali waliotumwa na Allah. Hawa ndo wabaya. Hawa dini zao zinazoasili ya vitabu halali na wanawakubali mitume, hawa wanaambilika. Mnaweza mkakaa mkazungumza mkajadili mkafikiana kwa mengi mkapingana kwa machache. Wala tankihu lmushrikati hata yu'minna, musioe wanawake washirikina. Kama wakati haya zinashuka, wako Mayahudi, wako Wakristo, wanasoma vitabu vyao, ndio maana wakaitwa ahlul kitabi. Sasa nyinyi Waislamu mumeambiwa msikufuru katika vitabu chochote alivyotuma Allah. Waislamu mnatakiwa muikubali Taurati, muikubali Injili, muikubali Zaburi, muikubali na Qur'ani. Na hivyo vitabu vimepewa mitume. Waislamu mmeambiwa msimbague yoyote katika mitume aliyowatuma Allah. Kwa hiyo Waislamu wanamtambua Musa, wanamtambua Isa, wanamtambua Daudi na wote waliotumwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatumkatai yoyote. Tofauti zipo kama mnavyoona hata kwenye Uislamu wenyewe sasa hivi tumetofautiana. Kwa hiyo tofauti zipo kati ya wao na sisi, baadhi ya mambo tumetofautiana, lakini mengi yanafanana. Kuamini Mungu, kuamini siku ya mwisho, kuamini maisha ya milele baada ya dunia na mambo mengine tunakubaliana. Kwa hivyo, na hili nalo linahitaji ufafanuzi, inshallah tutalifafanua vizuri mbele. Maana sasa hivi tena isije ikatumika hii ni hoja. Tumeruhusiwa kuoa watu wa kitabu, tena ukamwacha ambaye tayari yuko kwenye imani ukasema ni ruksa, tumeruhusiwa. Watu wa kitabu wa zama hizo Qur'ani inashuka ni tofauti na watu wa kitabu wa zama hizi tulizo. Na sababu ya kutolewa hiyo ruhusa kwa mazingira ya wakati aya zinashuka zilikuwa zina faida zaidi kuruhusiwa kuliko sasa hivi tulipo. Wala tankihul mushrikati hata yu'minna, msiwaoe wanawake washirikina. Sasa wale wanaabudu masanamu ndo miungu yao, washirikina wa wakati ule wanaabudu viumbe kama jua, mwezi, nyota. Kila mmoja akajichagulia mungu wake. Hawaamini kama baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Huyu wewe utakaa naye vipi? Kizazi chako utakachokipata kwa mwanamke kama huyu kitakuwa na hatima gani? Utakuwa hukufanya maamuzi ya busara kwenda kumuoa mwanamke mshirikina. Wala tankihul mushrikati, wala msiwaoe enyi waumini wanawake washirikina, hata yu'minna, mpaka waamini. Yani la tatazawwaju ayuha almuslimuna bilmushrikati, enyi Waislamu musioe wanawake washirikina, yani Waislamu wanaume wasioe wanawake washirikina, min ghairi ahli alkitabi, wasiokuwa watu wa kitabu, msiwaoe hata yu'minna billahi wal yawmil akhir, mpaka wawe wameshiba imani ya kumwamini Allah na kujua kuna maisha mengine baada ya haya, waamini maisha mengine ya akhira. Wale waabudu masanamu walikuwa hawaamini mtu akishakufa kuwa atafufuliwa, walikuwa wanashangaa mara nyingi, aidha mitna wa kunna turaba a inna lamabuthun a inna lamadinun a inna lamukhrajun, wanahoji. Sasa huyu hamtoishi vizuri na kizazi kitakachopatikana hapa mmekivurugia, mmekiharibia. Msiwaoe washirikina mpaka waamini. Ili kuonyesha uzito wa kwamba hilo jambo ni baya, Allah akasema kwa lugha ya kupigia mfano, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Na wallahi bora umuoe mwanamke mtumwa lakini Muislamu. Amatun ni kinyume cha abdun. Abdun ni mtumwa aliyemilikiwa, na kwa mtu huru kuoa mtumwa si jaiz, si vizuri. Lakini pasipobudi, kama uwezo wa kuoa mwanamke huru Muislamu huna, bora uoe mtumwa Muislamu, yule aliyemilikiwa na bwana wake, yule bora mtumwa aliyemilikiwa, lakini mu'minatun, ana imani ya Allah, bora uoe huyo min mushrikatin, kuliko kumuoa mwanamke huru mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama watakupendezeni vipi, hata ukavutiwa naye vipi. Allah ndo anasema usije ukavutiwa na figa, ukavutiwa na chochote cha kukuvutia. Ana mapenzi kwa kweli, anakupenda, sema niko tayari unioe. Na watu kama hawa hata hawana masharti magumu, mnakwenda tu kwa mkuu wa wilaya, mnasaini mkataba, mimi na huyu ni mke na mume, tayari hiyo.
Sasa mtu akatoka hapa akaenda na 50 zake akarudi kwao, sema baba, nimeoa mke wangu huyo hapa. Umeoa wapi? Yaani taratibu hazizingatiwi za dini. Kwa hiyo kuoa mwanamke mshirikina ni tatizo. Hata afadhali mara nyingi uoe mwanamke mtumwa aliyemilikiwa, lakini ni mu'min. Wala amatun mu'minatun, na wallahi kumuoa mwanamke mtumwa lakini ni mu'min, khairun, ni bora, min mushrikatin, kuliko kumuoa mwanamke mshirikina, walau ajabatkum, hata kama watakuvutieni namna gani. Yani maana yake wala amatun mu'minatun, wallahi kumuoa mwanamke mtumwa muumini, mtumwa lakini mu'min, khairun wa afdalu, ni bora na ni afadhali zaidi huyo, min hurratin mushrikatin, kuliko kumuoa mwanamke huru lakini mshirikina. Walau ajabatkumul mushrika, hata kama huyu mwanamke mshirikina atakuvutieni vipi, mzuri, bomba, mashine na majina mengine mnayoita, hata kama kakuvutia namna gani, madamu mshirikina hafai kwa mtu muumini. Walau ajabatkumul mushrikatu, hata kama huyu mshirikina atakuvutieni bijamaliha, kwa uzuri wake, wa maliha, au ana mali yake kakutaka mwenyewe, wasairi ma yujabu arraghba, na mambo mengine ambayo yujibu raghba, yanapelekea mtu kuvutiwa au kupenda, fiha, kwa mwanamke, akupendeze atakavyokupendeza, akuvutie atakavyokuvutia, awe na maneno laini, kataka mwenyewe, lakini bora umsamehe. Min hasbin, min hasabin au jahin, na mambo mengine kama hasabi ya mtu au cheo cha mtu, ana wadhifa, jina lake likubwa, siku hizi wanasema ni star, ana mashabiki wengi, utapata kiki na mambo mengine ya mjini, achana nayo madam ni mshirikina. Au sultan, au yuko kwenye dola, utasema hapa nitapata kivuli nikiwa na huyu. Kama ni mshirikina na wewe ni mu'min, hakufai kwa mujibu wa kauli ya Allah hii. Wala tunkihul mushrikina, na nyinyi wanawake waumini, wanawake mamama na madada zetu, wanaambia wala tunkihul mushrikina, watoto wenu wa kike au nyinyi mabinti wa kike, msikubali kuingia kwenye mahusiano na washirikina ya ndoa. Mwanamme mshirikina na we mwanamke ni muumini, mshirikina huyo hakufai, hata yuminu, mpaka wakubali kuamini, kusilimu. Akikubali imani haina matatizo. Yani wala tuzawiju banatikum, musiwaozeshe watoto wenu wa kike, au kwa wanawake ambao wana khiari yao wenyewe, watu wazima, hawahitaji idhini wala nini. Msikubali kuolewa na wanaume minal mushrikina, katika washirikina. Wathaniyina, wanaabudu masanamu na vitu vinavyofanana na masanamu. Wathaniyina kanu, wawe wanaabudu masanamu au ahli kitabin. Hapa kwa wanawake hawaruhusiwi kuolewa hata na watu wa kitabu. Wanaume waumini wameruhusiwa kuwaoa wanawake wa kitabu, lakini wanawake waumini hawaruhusiwi kuolewa na washirikina wala hao wanaume wa kitabu. Mmesema hili linahitaji ufafanuzi, tutakuja kulizungumza inshallah baadaye. Wanawake hawaruhusiwi kuolewa na wanaume washirikina. Wanawake waumini hawaruhusiwi kuolewa na wanaume washirikina. Washirikina ambao wathaniyina kanu, wawe ni wenye kuabudu masanamu au ahlu kitabin, au wawe watu wa kitabu. Waumini wanawake hawaruhusiwi kuolewa na wasiokuwa waumini. Hata yu'minu billahi wa rasulihi, mpaka wakubali kumwamini Allah na kumwamini mtume wake. Na hapa Allah akatoa Restriction. Akasema wala abdu mu'minun, wallahi kuolewa na mwanamume mtumwa lakini mu'min, yule mtumwa aliyemilikiwa lakini mu'min, ile imani yake ina thamani. Wala abdu mu'minun, wallahi mtumwa muumini, khairun, ni bora amuoe muislamu, min mushrikin, kuliko mwanamme huru muungwana lakini mshirikina. Walau ajabakum, hata kama na wanaume hawa watakuvutieni namna gani. Lengo ni akhera yenu, sio dunia yenu. Duniani utapeta, utaishi maisha ya daraja la kwanza, utakuwa mtu miongoni mwa watu wanaoonyeshwa fulani katoka kimaisha, yuko vizuri. Dunia yako itakunjuka. Lakini maonyo yote haya ni kwa sababu ya hatima ya mtu kwenye akhera yake. Ukikaa na mtu huyu, yani uwezekano wa kupoteza akhera yako ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata afadhali awe mtumwa lakini mu'min, ni bora amuoe mu'mini mwanamke kuliko kuolewa mwanamke huyu mu'min na mwanamme mshirikina. Walau ajabakum, hata kama wanaume hao watakuvutieni namna gani. Wala an tazawajuhunna min abdin mu'minin, wala in tazawwajahunna min abdin mu'minin khairul lakum. Wallahi nyinyi mawalii wenye watoto wa kike, kuwaozesha mabinti zenu kwa mtumwa muumini, mtumwa muumini, khairul lakum, ni bora kwenu, bora kufanya hivyo, min an tuzawijuhunna min hurrin mushrikin, kuliko kwenda kuwaozesha mabinti zenu kwa mwanamme huru muungwana mwenye pesa lakini mshirikina. Mahma ajabakum fil hasabi wan nasabi wal jamali, hata akakuvutieni vipi kwenye hadhi yake ya maisha, nasabu yake na uzuri wake wa umbo, madam ni mshirikina, huyu ni hatari kwenu. Ulaika, hikma ya kukataza Allah akaiweka hapa. Ulaika, hawa washirikina hawa wanaume na wanawake, yaduuna ila nari, wanaitia motoni. Yani watakutoa hapo ulipo na hiyo imani yako haba, wakupeleke motoni kabisa. Atakapokwenda ndipo utakapokwenda na weye. Mwanamke huyu atakupeleka motoni na mwanamme huyu atakupeleka motoni. Ulaika, hawa waliokatazwa, yaduuna ila nari, wanakulinganieni, wanakuchungeni kukupelekeni motoni. Ulaika almadhkuruna min almushrikina walmushrikati, ulaika almadhkuruna min almushrikina walmushrikati, hawa waliotajwa hapa katika washirikina na wanaume na wanawake. Alladhina hurrimat alaikum, ambao mumeharamishiwa nyinyi waumini kufanya nao mahusiano ya ndoa. Hurrimat alaikum musaharatuhum, pameharamishwa kwenu kwa washirikina kufanya nao mahusiano ya ndoa. Wa munahakatuhum, na kuoana nao. Hawa yaduunakum ila ma yusilukum ila nari, wanakuiteni na kukupelekeni kwenye mambo yatakayokutieni motoni, mambo yatakayokupelekeni motoni. Hii atakupeleka kwenye dunia, tuna maendeleo yake na starehe. Hilo ndo lengo uliloletewa hapa. Wa huwa, na mambo yatakayokupelekeeni motoni mkiwafata hawa, alkufra, wanakuitieni kwenye ukafiri, walfusuqa, na kuishi maisha ya ufasiki, ya uasi. Dini inakwambia vaa nguo, yeye anakwambia hapana, hapana. Atakununulia nguo ya milioni 1.5, lakini bado uko uchi. Kwambia hiyo ndo ninaotaka uvae. Unavaa, unauza sura, unatingisha matako njiani, na yeye ndo anayevutiwa na hilo. Utakachoagizwa huku yeye anakikataa. Na kama mume itabidi mwanamke huyo amtii mumewe.
Nguvu iko kwa mume. Na kama mke na wanaume nao tuna udhaifu wetu kwa wake, atafosi analolitaka yeye kwa kulinda mapenzi, inabidi umridhie, anakuita motoni, atakupeleka kwenye ukafiri walfusuka na uasi. Fahaqukum, lililowajibu kwenu na haki yenu, alla tuzawiju minhum, musioane nao, wala tuzawijuhum, wala msiwaozeshe wao, wasioe mabinti zenu, na nyinyi wanaume musioe mabinti zao. Washirikina hawafai. Allah mwenyewe ndo kakataa, sio maneno ya mtu haya. Wallahu yad'u ila aljannati walmaghfirati biidhnihi, hawa wanakulinganieni kwenda motoni. Allah anachokuambieni, wallahu yad'u ila aljanna, Allah anakulinganieni muelekee janna, hamtaki. Wallahu, Allah yeye hikma ya kukukatazeni, yad'u ila aljanna, anakulinganieni mshike njia ya kuendea peponi, wal maghfirati, na njia ya kupata msamaha wake. Hakuna anayesalimika na kukosea, lakini ukikosea basi ziko njia za kujirekebisha makosa yako, toba, istighfari. Yote haya Allah anakuiteni kwenye msamaha wake, biidhnihi, kwa idhni yake mwenyewe. Idhni yake mwenyewe Allah anataka akusameheni ili muende janna. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, yuridu bikumul khaira, anakutakieni kheri kwenye hili alilokupangieni. Wayaduukum ila ma fihi saadatikum, anakuiteni Allah kwenye jambo linalo mafanikio yenu. Wa huwa alamalu alladhi, anakuiteni kwenye amali ambayo yujibu aljannata walmaghfirata dhunubi, amali ambayo mkifanya itakuwajibikieni kupata msamaha wake kutokana na makosa na hatimaye muende janna, muende peponi. Wayubayinu ayatihi linnasi, namna hivi ndivyo Allah anavyozibainisha aya zake kwa watu. Anasema maneno, anatia na hoja zinakinaisha watu wabainikiwe, hili limekatazwa kwa sababu hii, hili limehimizwa sana kwa sababu lina faida hii, hili limeonywa sana kwa sababu lina hasara hii. Allah anachanganua aya zake, zinafafanua kila kitu. Wayubayinu ayatihi, Allah anabainisha aya zake, linnasi, kuwabainishia watu, laallahum yatadhakkarun, wapate kujua, wawe na dhikra, remembrance, akili zao wazitume, wafahamu kwa kina. Hili limekatazwa, sababu zimetolewa kwa nini limekatazwa. Allah kajenga hoja, kaonyesha dalili, kafanya hivi, akili zenu zichaji zifahamu. Aya ziko wazi kabisa, hazina utata, zinaeleweka. Yuwaddihu Allahu hujajahu, Allah hoja zake kaziweka wazi, wa adillatahu, na dalili anazojenga, linasi, kuwawekea watu, liyatadhakaru, ili wapate kufahamu, fayumayizu baina alkhairi washarri, wapate kutofautisha baina ya kheri na shari, walkhabitha wattayib, wapate kutofautisha kibaya na kizuri. Imefahamika hiyo? Haya, kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wanakuuliza kuhusu mayatima, qul, waambie, islahu lahum khair, kuwafanyia wema ni jambo bora. Wa in tukhalituhum, mkijumuika nao, fa ikhwanukum, hakuna tatizo kwa sababu hawa ni ndugu zenu. Jumuikeni nao, kaeni nao, tunzeni mali zao pamoja na mali zenu, lakini kwa nia njema. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslihi, Allah anawajua kati yenu wanaokusudia kutengeneza, anawajua na wanaokusudia kuharibu. Walau shaa Allahu la'anatakum, kama Allah angetaka angelikupeni sharia ngumu, dini ingekuwa ni nzito, lakini hakufanya hivyo, kaifanya dini ni nyepesi. Inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, musiwaozeshe watoto wenu wa kiume wanawake washirikina.
Au nyinyi wanaume waumini msioe wanawake washirikina. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, wallahi mwanamke mtumwa ni bora, lakini awe mu'min. Mwanamke mu'mini mtumwa ni bora kuliko mwanamke huru mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama hao washirikina watakupendezeni namna gani. Wala tunkihu lmushrikina, na wala watoto wenu wa kike au nyinyi wanawake msiolewe na wanaume washirikina, hata yu'minu, mpaka waamini wasilimu. Wala abdu mu'minun, wallahi kuolewa na mtumwa mwanamme muumini khairun, ni bora. Yani mwanamke muumini kuolewa na mwanamme mtumwa, mwanamke huru mumin kuolewa na mwanamme muumini mtumwa, khairun, ni bora, min mushrikin, kuliko mwanamme huru lakini mshirikina. Walau ajabakum, hata kama watakuvutieni namna gani. Ulaika, hawa washirikina, yaduuna ila nari, wanakuitieni motoni. Moto huko huko mbele, hawa watakupelekesheni motoni. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhnihi, Allah aliyokutangazieni aliyokuhimizeni anakukusudieni kukupelekeni peponi na kukupatieni msamaha wake kwa idhini yake mwenyewe. Wayubayinu ayatihi linnasi, na namna hivi ndivyo anavyozifafanua aya zake kwa watu, laallahum yatadhakkarun, wapate kufahamu. Zimefafanuliwa vizuri aya, wafahamu wanaambiwa nini, kwa malengo gani, kwa faida gani, au walichoonywa kwa hasara ipi, tatizo nini. Aya zimefafanua vizuri kila kitu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Wa alaikum salam. Una haraka, nimesema ili swala nitalizungumza insha Allah, niachie kidogo, nitalizungumza. Ha? Nimechelewa? Basi inshallah tutakuja kuendelea hapa hapa biidhnillahi taala inshallah. Naam,
Sisi tumepokea maswali mawili kule katika uonyeshaji muonyesha. Swali la kwanza linauliza hivi, watumwa sasa hivi ndio sawasawa na hao wafanyakazi wa ndani? Hilo ndio swali la kwanza. Lakini swali la pili, yule muulizaji ameuliza, je, kunafaa kumuoa mtu Mkristo? Yaani mwanaume kuoa mtu Mkristo inafaa kumuoa mwanamke Mkristo?
ndio hichi nilichosema nitakuja kuzungumza. Tunaliakhirisha ili shauri mpaka kikao kijacho inshallah. Haya, asante. Haya, jingine.
Sasa kuna mmoja ni mtoto mdogo sana kama miaka 5 tuseme, lakini sasa ni mtumwa kwa ana makazi, kwa watoto wanaanzisha chumba chao kwenye kitu cha ile mtumwa. Sasa hivi tayari
Shalipa.
sasa nimetakiwa mimi nipeleke mtoto, nimempeleka kuipeleka kwenda wapi kuja kufanya masuala yao.
Maurice.
Lakini mama mzazi akasema hizi pesa mimi sitaki, zote kwa watoto wake ikatumia mwenyewe. Akasema nataka kuwajengea nyumba ya family, wote nikamjengea nyumba ya family, lakini mmoja ikakataa, akasema mimi pesa zangu nataka nipewe mwenyewe, kwa sababu pesa nilikuwa naita kwenye pesa zinanisaidia katika masomo na nini vitu vingine, lakini mama kagoma.
Mwenyewe.
Sasa mimi nilipokuja nikazungumza naye tena yule mama, kwa nini umezungumza vipi, umezungumza nini? Yule mama imebidi tena mwisho kakasirika,
Na mambo mengine ni sawa sana tutu kumpa kiziwi. Nafahamu tutu kumpa kiziwi. Yaani watu wengine huwa wanachukua na kutumia madaraka yao vibaya. Kama mama kwa mwanae akitaka kulazimisha jambo anamshikia zio, kama umelinyonya hili. Sasa hasikii hoja wala dalili. Haya masala yako kisheria, sheria imeelekeza kila kitu kwenye mambo ya urithi. Sasa inapokuja kusimama sheria, haitakiwi rai ya mtu au mwenye madaraka au mamlaka kutumia mamlaka yake kupingana na sheria. Kafa mzazi, watoto wanakuwa hawa kama hivyo, kila mmoja ana mahitaji yake. Usipange matumizi mengine, kilicho aula ni kuwapa urithi wao, kila mmoja akafanya kile anachoona sawa. Na suala la mirathi halihitaji akili ya mtu, kwa sababu Allah kalitawalia mwenyewe na wewe unajua. Kilicho aula hapa ni kumpa kila mmoja haki yake. Na aula jingine, hawa ambao hawajafikia umri wa kupewa chao, kama aya zinavyosema, kitunzwe, wakifikia umri wakabidhiwe wenyewe. Hichi ndo aula. Sasa kama kuna mwenye pawa anatumia pawa yake, ili suala haliwezi kuamlika na mtu mmoja, mia au wewe. Huwezi kwenda kusema nimemuuliza shekhe kasema, atakutukana wewe na huyo shekhe wako. Sasa suala hili la kisheria mahala pake ni kwenye sheria, kama hivi lilivyotawaliwa suala la mirathi kwenye chombo maalum, kamisheni ya wakfu, bila shaka, basi huko ndo unakolipeleka. Wewe jukumu lako, una mtoto yatima unalea, haki yake unaona inaenda kupotea, wewe unaenda pale mahala ambapo pana maamuzi, unaelezea kitakachoamuliwa hapo, na wewe utaridhika nacho. Hatuwezi kuamua mie na wewe hapa. Ingekuwa ni langu liko kwenye familia na mimi niko kwenye eneo la kujidai, ningetumia pawa yangu sema hapana hivyo, fanya hivyo. Lakini kwa sababu liko mahala ambapo hatuna authority and power, basi lipelekwe kwenye chombo ambacho kitakuwa kina authority and power. Wallahu a'lam. Unifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.